Hii ni taarifa kuhusiana na vigogo ambao walikuwa wakiwania kugombea ubunge katika chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, lakini kwa taarifa ambayo ni mbaya kwa upande wao wameangukia pua. So mambo mengi sana yamekuwa yakizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na idadi na vigogo hawa ambao kwa asilimia kubwa sana watu wengi walikuwa wakitegemea kwamba wana nafasi kubwa ya kuchukua majimbo huko ambako walikuwa wakiwania. Sasa mambo yamebadilika na yamekuwa ndivyo sivyo, na wale ambao walikuwa wakidhaniwa kwamba tutawaona tena bungeni, hali imebadilika na imekuwa ndivyo sivyo. Sasa hii ni listi ambayo nimekuandalia ya vigogo wakubwa sana ambao walikuwa wanawania ubunge, lakini mpaka sasa hivi wamekatwa majina. Jina la kwanza ni Gambo. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanawania ubunge huko Arusha, miongoni mwa watu ambao ni maarufu pia, lakini pia ni makada wakubwa tu wa CCM. Lakini pia taarifa jamaa mpaka sasa amekatwa kichwa. Lakini kuna mtu anaitwa January Makamba. Huyu ni miongoni mwa watu ambao ni maarufu sana lakini kwa taarifa ambayo nimeipata kwamba huyu pia naye wamemla kichwa. Kuna mtu anaitwa Sabaya. So miongoni mwa watu ambao watu wengi pia walikuwa wanafikiria kama ana uwezo wa kuwa mbunge na baadhi ya vitu kama hivyo. Amewahi kuwa mkuu wa wilaya na mambo mengine kadha wa kadha. Huyu naye jina lake limekatwa. Kuna mtu anaitwa Luhaga Mpina kutokea huko Mwanza Kisesa, miongoni mwa wabunge pia ambao walizua gumzo hivi karibuni kuanzia bungeni, lakini pia mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alienda kwenye jimbo lake akazungumza mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanawalenga wananchi, lakini pia yeye Luhaga Mpina. Sasa huyu naye kwa taarifa ambazo nimezipata tayari wamemla kichwa. So na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanaendelea. Kuna watu wengi sana ambao wamekatwa katika nafasi ya kuwania ubunge katika Chama cha Mapinduzi. Hawa ni baadhi ya wale ambao wewe unawafahamu na uhakika. Mtu kama Luhaga Mpina kwa hapa karibuni alifanya taharuki sana kwenye mitandao ya kijamii. Mtu kama Gambo, mtu kama Sabaya, mtu kama January Makamba na watu wengine kadha wa kadha. Hii ni listi ambayo nimeifuatilia na kugundua kwamba ni watu ambao mpaka sasa hivi wamekatwa vichwa katika Chama cha Mapinduzi. Wewe una mtazamo gani kwa hii hali ambayo inaendelea kwa sasa katika masuala ya kisiasa? Hii ni A Digital, endelea kutufuatilia katika peji zetu zote. Hapa nazungumzia Instagram plus Facebook na YouTube kwa jina moja tu, A Digital. Nataka like, ka share, ka subscribe uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa na notification zote za story ambazo zina trend Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania.